Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 100 na wengine zaidi ya 250 wajeruhiwa kutokana na radi kali na vimbunga vya vumbi nchini India. Uingereza yakiri kuwa wanawake takriban 270 pengine walikufa kutokana na saratani ya matiti kufuatia makosa ya kompyuta za wizarani. Ubunifu wa kipekee, mwingine anafikiria kutupa huku wengine wakifanya ubunifu. Taka zatumika kuunda boti huku pia wakitunza mazingira na wanyama.
Tushapata ndege wajua hawa ikiwa baharini wamekufa, wamepasuka kwa tumbo lao, tayari wako na vifuniko.
Na katika habari za michezo usiku huu, mbivu au mbichi? Arsene Wenger kuiongoza Arsenal usiku huu dhidi ya Atletico Madrid katika nusu fainali ya ligi ya Europa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Radi kali na vimbunga vya vumbi vimeipiga India na kuua zaidi ya watu 100 na wengine zaidi ya 250 wamejeruhiwa. Afisa mmoja mwandamizi ameiambia BBC kuwa kimbunga hiki kilikuwa kibaya na chenye nguvu zaidi kuwahi kutokea katika miongo ya karibuni. Wataalamu wa hali ya hewa wametoa tahadhari kuwepo kwa hali mbaya zaidi ya hewa siku 3 zijazo. Mamlaka zinasema zinafanya uchunguzi wa sababu ya kutokea vimbunga hivi. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Kimbunga kikali cha vumbi kilivuma kwa zaidi ya kilomita 130 kwa saa usiku wa kuamkia leo. Kilifuatiwa na radi na mvua, na hali hii ilidumu kwa karibu saa nzima. Nyumba nyingi zilizojengwa kwa udongo ziliporomoka na kuua watu waliokuwa wamelala. Kuta, miti na nguzo za umeme ziliangushwa katika majimbo ya Uttar Pradesh, Rajasthan na Punjab. Kilipeperusha vitu mbalimbali ikiwemo mabati, matawi ya miti na kusababisha mlipuko wa nyaya za umeme mitaani.
Storms are common at this time of year.
Vimbunga hivi vinakuja wakati huu kabla mvua za masika, vinakuwa na joto kali, hasa siku chache zilizopita.
This is the pre-monsoon season. Very, very hot in Delhi, so it was for the last few days. That builds up these big storm systems.
Vimesababisha vingine vikubwa zaidi. Lakini kwa siku za karibuni hiki kimekuwa kikubwa zaidi, kwa sababu jimbo la Rajasthan lilikuwa kavu sana na mvua ni kidogo mno kuliko na upepo mkali na wingu kubwa la vumbi tuliloshuhudia.
The point about this storm was it was much bigger than these pre-monsoon storms normally are. Because Rajasthan, where it first hit, was incredibly dry, there was very, very little rain there. It whipped up those huge dust clouds that we saw earlier.
Karibu watu 200 wengine wamejeruhiwa na wengi wanapatiwa matibabu katika hospitali za majimbo yaliyokumbwa na vimbunga hivi. Watu wengi nchini India wanalala nje wakati wa miezi ya majira ya joto kukimbia joto kali. Vimbunga kama hivi huua mamia ya watu kila mwaka nchini India, lakini kwa miongo ya karibuni hali imekuwa mbaya zaidi. Idara ya hali ya hewa inatabiri kuwa kimbunga kingine cha vumbi kitapiga majimbo ya Rajasthan na UP katika saa 48 zijazo. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kundi la wanamgambo la Basque kwa jina ETA limethibitisha kuwa limevunjwa na hivi kumaliza miongo ya vita vya kujikomboa kutoka Hispania. Katika taarifa, ETA ilisema limesitisha shughuli zote za kisiasa. Waziri Mkuu wa Hispania Mariano Rajoy hata hivyo amepuuzilia tangazo hilo kama propaganda. Amesema kilichofanyika ni kuwa ETA imeshindwa na sheria wala kundi hilo halitapata kinga kutokana na vitendo vyake vya uhalifu. Rais Trump amekiri kumlipa wakili wake Michael Cohen fedha alizotumia kumlipa kukaa kimya mcheza filamu za ngono kuhusu madai ya uhusiano na Trump. Lakini Trump amesema fedha za kampeni hazikutumika kwa shughuli hiyo na kwamba kuna makubaliano na Stormy Daniels. Kampuni za dhahabu nchini Afrika Kusini zimetia saini makubaliano ya kuwalipa fidia maelfu ya wachimba madini waliopata ugonjwa wa mapafu wakati wakifanya kazi katika migodi. Makubaliano hayo ambayo lazima yaidhinishwe na mahakama kuu mjini Johannesburg yamekamilisha kesi inayoaminika kuwa kubwa zaidi ya aina hii nchini humo.
Chama kikuu cha upinzani Renamo kinasema kuwa kiongozi wake wa muda mrefu Alfonso Dhlakama amefariki dunia kutokana na kubanwa na moyo. Alikuwa na umri wa miaka 65. Bwana Dhlakama aliongoza Renamo wakati wa uasi dhidi ya serikali ya Msumbiji ambao ulimalizika mwaka 1992. Renamo ilituhumiwa kuhusika na mauaji mengi na kushirikisha wapiganaji watoto pia. Baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, Renamo ikawa chama kikuu cha upinzani. Serikali ya Uingereza imekiri kwamba wanawake wanaofikia 270 pengine walikufa kutokana na saratani ya matiti kwa sababu ya makosa katika kompyuta za wizarani. Inamaanisha kuwa malaki ya wanawake hawakuitwa kwenda kukaguliwa kwa ugonjwa huo kama ilivyo kawaida. Upungufu huo umetokea kutoka mwaka 2009 hadi mwanzo wa mwaka huu. Waziri wa Afya wa Uingereza Jeremy Hunt aliomba msamaha kwa kile alichosema makosa hayo ni makubwa na aliahidi kuwa uchunguzi utafanywa. Aisha Yahya anaeleza.
Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Jeremy Hunt alisema haya bungeni.
Naomba kuliarifu bunge makosa makubwa yaliyotokeza kuhusu mradi wa Uingereza wa kukagua wanawake kuhusu saratani ya matiti.
Wanawake 450,000 hawakuitwa kukaguliwa kwenye ile mashine itwayo mammogram. 306,000 wangali hai. Baadhi yao bado ni wazima, wengine pengine wanaugua saratani ya titi au wanakabili ukaguzi wa mwisho.
Tangu kufungua leo asubuhi tulipata simu 40 katika robo saa ya kwanza na bado zinaingia. Watu wanauliza, je, tangazo linawahusu? Kwa sababu watu hawajui hasa kama linakusudia wao au la.
Wanawake wengine wameandika email kwa BBC kuhusu hayo. Mmoja anasema yeye ni miaka 69, amesubiri ukaguzi kwa zaidi ya miaka 3 ingawa aliwahi kupata saratani ya titi. Mwingine anasema nitatimia miaka 70 mwakani na sijakaguliwa kwa kama miaka 8. Wanawake wanataraji kuitwa kukaguliwa matiti kwa mara ya kwanza baina ya umri wa miaka 50 na 53, tena baada ya kila miaka 3 hadi ufikie miaka 70. Haya makosa yaliyotokea ambayo yanaelezewa kusababishwa na uzembe katika utawala yametokeza tu awali mwaka huu. Wakati huo huo, idadi ya wanawake wanaofanyiwa ukaguzi imekuwa ikipungua sasa. Sasa imefikia kiwango kisichopata kuonekana kwa miaka 10. Kimeshuka kutoka karibu asilimia 74 hadi kama asilimia 71.
Well, Public Health England should have drilled down into the data.
Wizara ya Afya Uingereza ingelifaa kuichambua data ili kuelewa kinachotokea na ingeligundua kwamba wanawake wengi hawamo katika orodha wanayochambua.
Analyzing.
Wizara ya Afya ya England inasema ukaguzi wa matiti ni kati ya viwango vya juu kabisa duniani na wizara inasikitika sana kwa kosa hilo lililotokea.
The screening percentage, that will be a percentage of the number of women who have been invited and not accepted.
Tunawaalika hasa wanawake tofauti na nchi nyingine nyingi, lakini sio lazima wataitikia wito.
If you like, or not come forward to actually take the screen forward.
Kwa hivyo idadi ya wanaojitokeza inabadilika kila mwaka.
It won't include women who have not been invited.
Kwa hivyo ingawa idadi inaonyesha ni kubwa, ni idadi ya miaka 9 na hivyo sio rahisi kung'amua.
So the numbers are not comparable, they're not directly comparable.
Sasa wanalengwa wanawake ambao hawakuitwa kukaguliwa. Wizara ya Afya Uingereza inasema hadi sasa waliopiga simu kuuliza wametimia 5,000. Aisha Yahya, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Radi kali na vimbunga vya vumbi vimeipiga India na kuua zaidi ya watu 100 na wengine zaidi ya 250 wamejeruhiwa. Afisa mmoja mwandamizi ameiambia BBC kuwa kimbunga hiki kilikuwa kibaya na chenye nguvu zaidi kuwahi kutokea katika miongo ya karibuni. Serikali ya Uingereza imekiri kwamba wanawake 270 pengine walikufa kutokana na saratani ya matiti, ambapo malaki ya wanawake hawakuitwa kwenda kukaguliwa kwa ugonjwa huo kama ilivyo kawaida. Upungufu huo wa kompyuta umetokea tangu mwaka 2009 hadi mwanzo wa mwaka huu.
Mbunge mmoja nchini Tanzania amesema atatoa shilingi katika bajeti ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ikiwa mradi wa ujenzi wa reli kati ya Rwanda na Tanzania hautasitishwa kuruhusu ujenzi wa reli ndani ya nchi ufanyike. Hussein Bashe, mbunge wa Nzega, ametoa hoja hiyo bungeni mjini Dodoma ambako bunge la nchi hiyo linafanya vikao vyake. Shilingi bilioni 100 zimetolewa kujenga reli Isaka hadi Rusumo, kilomita 371. Na naungana naye basi mbunge huyo Bashe akiwa mjini Dodoma. Karibu sana mheshimiwa. Kwa nini umekuwa na mashaka na huo ujenzi wa reli ya Isaka na Rusumo kwa kushirikiana na serikali ya Rwanda? Nini hasa tatizo?
Nashukuru Zuhura. Kwanza sio nitatoa shilingi, hili ni jambo ambalo tulilijadili katika bunge wakati wa kupitisha bajeti ya Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, na nilisimama kutaka clarification kutoka serikalini kwamba kwa nini tunaanza kujenga kipande cha Isaka kwenda Rusumo na kuunganisha kwenda Kigali. Na mjadala wetu, hoja yangu ilikuwa ni moja tu. Kwanza, msingi wa hoja yangu ilikuwa ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wakati tunaomba kura tulisema tutajenga Dar es Salaam Tabora, Tabora Mwanza, Mwanza Kigoma, then Uvinza Msongati Burundi, kwa maana ya kwenda Burundi, na then Kaliwa Kalemie, ili tuweze kuhudumia eastern na western part ya Congo, kwa sababu bandari yetu kwa takwimu inapokea mzigo kama jumla ya tani milioni 9.
Kwa hiyo wewe unahisi ni bora zaidi kwamba ingeunganishwa kwenda Kongo badala ya Rwanda, sio?
Na
Ndio hoja yako?
kwa mtazamo wangu, hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, kwa sababu ukawa ukijua kwamba mradi huu wa SGR unafanywa na sisi Tanzania na wakati huo huo wenzetu wa Kenya wanafanya, kwa maana ya kutoka bandari ya Mombasa, na wao nia yao ni kwenda kuunganisha Kigali. Sasa ukitazama kitakwimu wapi tuna mizigo mingi sisi katika kuhudumia wateja kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, ni kwamba cash cow yetu ni Zambia na Congo. Ukianza ni Zambia almost 40%, Congo almost 40% ya mzigo, alafu inakuja Rwanda ambayo ni kama asilimia 10 mpaka 12, alafu inakuja Burundi. Lakini uko ukijua tunatazama Burundi upande wa Msongati kwa sababu ya deposit kubwa ya niko iliyoko kule. Kwa hiyo hofu niliyokuwa nayo wakati najadiliana na serikali katika jambo hili ilikuwa ni kwamba sasa tunaunganisha kutoka Isaka kwenda Rusumo ili tuende kwenda Kigali, na upande wa kaskazini kwa maana ya northern route ya kutoka Mombasa wanaunganisha wao, lakini hatujajenga kipande cha Makutupora kwenda Tabora, Tabora Mwanza kwa maana ya kuhudumia Uganda kupitia Ziwa Victoria, lakini Tabora Kigoma kwa maana ya kuhudumia sehemu kubwa ya Kongo. Huu ndio ulikuwa msingi wa mjadala wa hoja yangu kwamba kwa nini hii fedha.
Shukran sana. Shukran sana, samahani sana hapo inabidi nikukatishe manake muda ndo unatutupa mkono. Ni Hussein Bashe huyo mbunge wa Nzega nchini Tanzania. Kampuni ya Cambridge Analytica imethibitisha kwamba inaacha kufanya shughuli zake duniani kote na iko njiani kufilisika. Kampuni hii ya Uingereza ushauri wa kisiasa ambayo imekumbwa na kashfa ya kutumia vibaya data ya Facebook imesema imedhalilishwa kwa kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria kwa njia ya mtandao. Lakini taarifa zilizotolewa na vyombo vya habari zimewafanya wateja wake wote kuachana nayo. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Ilijitangaza kuwa ni mwanzilishi wa aina mpya ya biashara inayoweza kutoa nafasi kwa kampuni na kampeni za kisiasa kuwa na udhibiti mkubwa juu ya kutoa ujumbe wao. Lakini Cambridge Analytica imebidi kurudi kwa matawi ya chini kutokana na yaliyotokea. Kampuni hii ambayo inakanusha kufanya uovu wowote imekuwa ikipokea taarifa za watumiaji wa Facebook wanaofikia milioni 87 kupitia programu tumishi. Kulimbikiza taarifa hizo ndio imekuwa sababu ya kujikuta katika hali hii ya sasa. Katika miezi ya hivi karibuni, kampuni hii imekuwa ikichunguzwa. Afisi zake za hapa London zimeingiliwa na kamishna wa habari.
People see the work that we did in a negative light, and they refuse to accept the fact that Clinton's machine was twice the size.
Mkurugenzi wake mkuu Alexander Nix alijiuzulu mara tu baada ya kusailiwa na kamati ya bunge nchini Uingereza.
Mwenyekiti wa kamati hiyo alisema huo sio mwisho wa jambo hili.
We've got to make sure that this is not an attempt to run and hide.
Lazima tuhakikishe kuwa hili silo jaribio la kukimbia na kujificha, kwamba kampuni hizi hufungwa ili kujaribu kuepukana na uchunguzi makini sana juu ya madai yaliyotolewa dhidi yao, juu ya jinsi wanavyotumia data na maadili ya kisheria ya kazi zao.
These companies aren't closing down to try and avoid being rigorously investigated for the allegations that have been made against them about the way they've used data, the ethics and legality of their practices. Those investigations have to continue. We have to know what happened. It's very easy to close down companies and for the people behind those companies to re-emerge elsewhere.
Uchunguzi huu lazima utaendelea. Lazima tujue nini kilichotokea.
Katika maelezo yake, Cambridge Analytica imesema kashfa iliyotokea imesababisha wateja wake wote na pia wasambazaji wake kuondoka, na hivyo kampuni hii haiwezi kufanya kazi tena na sasa ndiyo inafilisika. Sakata hii imeenea duniani na bado inaendelea. Mwezi uliopita, mwasisi na mkurugenzi mkuu wa Facebook Mark Zuckerberg aliomba radhi mjini Washington kutokana na kampuni yake kushindwa kudhibiti hali ya mambo. Wadadisi wengi wanaamini kwamba athari ya kashfa hii itachukua muda mrefu.
Sakata yote hii imebadilisha mtazamo wa watu kuhusu mtandao wa kijamii. Tulijiingiza katika njia ambayo tumekuwa tukitumia vyombo hivi bila kufahamu data inatumiwa vipi na vipi tumekuwa tukilengwa na waenezaji. Hivyo sakata imesaidia kuwaelewesha watu na imewafanya kuwa na tahadhari zaidi kuhusu kile wanachotaka watu wakijue.
Kampuni imesema itaheshimu majukumu yake kwa wafanyakazi wake, lakini wasimamizi wa pande zote wanahisi kuwa bado kuna maswali yanapaswa kujibiwa. Suluma Kasim, BBC.
Ni miezi 9 tangu kundi lilijulikanalo kama Islamic State liliposhindwa katika ngome yake ya Mosul, Iraq kaskazini, lakini bado haijulikani wazi raia wangapi waliuawa katika vita hiyo. Maiti kadhaa za raia na za kundi la wapiganaji la Islamic State zimegunduliwa na kundi moja la watu waliojitolea katika jiji la zamani la Mosul. Kundi hilo linapiga picha na maiti ili kuweka kumbukumbu. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Kutana na timu inayofukua maiti katika jiji la zamani la Mosul. Surur Al-Hussein ameongoza timu ya watu waliojitolea kwa muda wa miezi 6 iliyopita.
Siku 3 zilizopita tuliondoa maiti yapatao 80. Leo tumegundua maiti 10 mpaka sasa na tunaendelea kufanya kazi.
Kupitia mitandao ya jamii, timu yake imeongezeka watu kutokea 4 hadi 20. Wote hawa wamejitolea na baadhi yao wana umri wa miaka 18 tu. Mapigano yalimalizika mwezi Julai mwaka 2017. Lakini wengi wa wale waliouawa bado wako chini ya udongo. Katika kila eneo, timu inajipanga ili kupiga picha na maiti walizozigundua. Huenda ikaonekana ni uchuro, lakini hivi ndivyo wanavyoweka rekodi ya watu waliokufa. Wanazipata maiti za raia, lakini pia za kundi la wapiganaji wa Islamic State.
Kila wiki tunagundua zaidi ya maiti 100 na pengine zaidi. Kila siku tunaondoa zaidi ya maiti 20 na tunaacha tu giza linapoingia au tukiwa tumechoka sana.
Katika nyumba hii tu waligundua zaidi ya maiti 100 na viwiliwili. Iliwachukua wiki 2 kumaliza katika nyumba hii moja. Zaidi ya hayo kuna silaha, mabomu yaliyokuwa hayajalipuka, sweta na mitambo ya kurushia maguruneti. Hawa ni watu waliojitolea wakijishughulisha wenyewe, hawapati msaada sana. Kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu, Mosul ni mahala pamojawapo palipochafuliwa sana kwa silaha nyingi duniani. Timu hii haikupata mafunzo rasmi, wanaondosha maiti ili kuzuia uchafu na magonjwa. Idadi hasa ya watu waliouawa Mosul bado haijulikani. Inakisiwa kati ya watu 1,000 na zaidi ya watu 10,000. Chama Omari Matata, BBC.
Baada ya kidogo katika habari za michezo, Kenya yapania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mwakani baada ya kupata kocha mpya. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Tuanze na ligi ya Europa ambapo usiku huu Arsenal wapo ugenini kupambana na Atletico Madrid katika duru ya pili ya nusu fainali. Mchezo wa awali uliochezwa hapa London wiki iliyopita ulimalizika kwa sare ya 1-1. Arsene Wenger ambaye ametangaza kuondoka Emirates mwishoni mwa msimu huu atataka kuondoka kwa kishindo kwa kunyakua kombe la Europa. Hata hivyo, Arsenal lazima wapate goli katika mchezo wa usiku huu ili kuwa na matumaini yoyote ya kuingia fainali. Hii ni nafasi pekee ya Arsenal kuweza kufuzu kucheza klabu bingwa Ulaya msimu ujao kwa kupata ushindi wa ligi ya Europa. Sebastien Migne ametangazwa kuwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars kwa mkataba wa miaka 3. Migne ambaye ni raia wa Ufaransa anachukua nafasi ya Paul Put aliyejiuzulu mwezi Februari baada ya kuwa kocha kwa miezi 3 tu. Migne aliacha kuifundisha Congo Brazzaville mwishoni mwa mwezi wa tatu baada ya kuwa kocha wa timu hiyo kwa mwaka mmoja. Kazi ya kwanza ya Mfaransa huyu itakuwa kuisaidia Harambee Stars kufuzu kucheza kombe la mataifa ya Afrika mwakani nchini Cameroon. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Rio Ferdinand amesema amesikitishwa baada ya kunyimwa leseni ya kuwa mwana masumbwi. Beki huyu mwenye umri wa miaka 39 aliyestaafu kucheza soka mwaka 2015 alianza rasmi fani mpya mwezi Septemba mwaka jana. Bodi ya udhibiti wa ndondi ya Uingereza ambayo imemnyima leseni hiyo imesema haitatazama upya maombi yake. Na ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo kikundi kimoja cha mafundi wa kutengeneza boti mjini Lamu kimekuwa kikiunda boti ya aina pekee itakayosafiri hadi Zanzibar. Kile kinachovutia zaidi ni kwamba boti hiyo itatengenezwa kutokana na taka za plastiki. Lengo ni kutoa ujumbe wa kukabiliana na matumizi mabaya ya plastiki. BBC ilimtembelea mmoja mafundi wa boti hiyo, Ahmed Bakari.
Flip-flop ni champali ambao vimetokea baharini. Mara mtu ametulia, champali yake imeenda na maji, mara waishakuwa ni takataka baharini. Ndio tumeipata na tumezitumia na tumeona pia zikienda kwa mashini zitafaa kwa boti yetu kwa urembo fulani. Baada ya kwamba boti ishamalizika, itakaa nje ya boti. Sasa viatu baharini vinatembea. Kuna viatu kutoka mpaka Ulaya vifika Lamu hapa. Wengine kutoka Zanzibar, wengine kutoka Somalia. Plastiki ni hizi vitu chupa chupa, vikebe hivi vichupa vya oil, vile paper bag ambazo zitachanganywa kwa mashini kule, ndipo tumepata materials zetu ya chombo chetu kwa ndani ya chombo. Tofauti ya chombo cha plastiki na hivi boti vya kawaida vya miti, ya the plastiki hizi zaolea vizuri majini. Tuliona hii chafu chafu plastiki kwa bahari yetu mwanzo ishaathiri kama samaki. Uiona mfano kama paper bag, samaki kiudunga ule paper bag mwiba ashakufa. Tushapata ndege wajua hawa ikiwa baharini wamekufa, wamepasuka kwa tumbo lao tayari wako na vifuniko vya plastiki. Ndio tukaona afadhali sisi tutafute njia ya hizi takataka kudhibiti. Mpaka ndo tukaamua sisi tumeingia kwenye kuunda chombo ili ulimwengu uone. Tutaingia kila bandari, tutafikia safari mpaka mwisho wa safari kwa ni Zanzibar.
Mambo ya ubunifu hayo. Na hatimaye ukisikia duniani wawili wawili ndio hayo sasa. Mcheza kabumbu Mo Salah amekutana na pacha wake, mwangalia hapo, Misri Ahmed Bahaa anajipatia umaarufu kwa kufanana na nyota wa timu ya Liverpool ambaye pia ni Misri, akitizama mechi za mpira na kupozi kwa selfie na washabiki. Hivi karibuni tu wawili hao wamekutanishwa uso kwa uso na vyombo vya habari vya Misri. Angalia walivyofanana. Ahmed amesema Salah amemwambia ni kama anatizama kioo. Wamefanana sana. Kwa habari hizo tuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.